Mimi ninachokiona mbeleni ni kifo. Nikwambie tu kweli, ninachokiona mbeleni kabisa ni kifo kwa binadamu yeyote. Najua hampendi kuambiwa haya, najua ni kama vile hayasikiki vizuri kwamba anazungumza vibaya, lakini sina namna. Ninachokiona mbeleni ni hatari na kifo. Ndio maana nimekuja nikushauri, anza kutenda wema leo hii. Anza kutenda wema leo hii. Na kwa nyie ambao mnajivuruga, na kusema kwamba tutaokoka miaka mingine ikija, nikwambie tu kweli, kiumbe wa Mungu, ya kwamba huu mwaka kuvuka huu, haswa kwa wapagani, huu mwaka kuvuka sio rahisi. Mwaka ambao utakaoanza huu kuvuka sio jambo rahisi. Mwaka ambao tutakaoanza huu kuvuka sio jambo rahisi. Kwanza kufika tu katikati sio jambo rahisi. Shetani kashajipanga. Ulikuwa tu ni mwanzo wa mwaka huu, kama jinsi ulivyoziona clip hapo mwanzoni za maneno kadha wa kadha ambao niliweza kuzungumza mara kadhaa. Niliweza kutoa maneno fulani kwa neno la Bwana ambalo alikuwa ameliweka ndani yangu kwa ajili ya mwaka huu. Nikasema kuna matukio kadha wa kadha yatatokea na kuna vifo vingi ambavyo vitakavyotokea, haswa kwa vijana, na vifo ambavyo havitakuwa na utaratibu kabisa. Nikasema vifo hivyo vitatokea kwa watu wema na kwa watu wabaya. Kwa watu wabaya ni kwa sababu Mungu amejaribu kuwabadilisha, wameshindikana, ameamua kuwanyonga. Lakini watu wema ni kwa sababu ule wema itakuwa ni akiba kwao, ambao utawasababishia waendelee kuyaishi maisha ya milele. Sasa mimi kabla sijaenda mbali, nisome kwanza kitabu cha Amosi sura yake ya 6 na mstari, sura yake ya 3 mstari wa 7, anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mara nyingi sana wanadamu tunaangamia, tunauawa na kuteseka, sio kwa sababu hatujajua nini ambacho kitakachotokea, ama sio kwa sababu hatujafahamishwa, lakini ni kwa sababu ya ukaidi tulionao ama kudharau. Nina vijana kadha kadha ambao wametuacha mwaka huu, ambao nina uhakika wangetekeleza ambalo nililowaambia mwanzo wa mwaka, kwa sababu kwenye mwaka huu ni mwaka pekee ndani ya miaka mitatu ya mimi kuhubiri Facebook niliongea sana kwa habari ya kifo. Ninajua nimeshaongea kwenye Facebook sasa hivi haikosi mara 7 mwaka huu kujaribu kueleza watu vifo vitakavyotokea na nini tufanye ili tuweze kuhandle hii situation. Ni kwamba hatunao uwezo wa kuzuia kifo sisi. Ni mbingu ndio inaamua huyu mtu anakufa ama inakuwaje. Lakini uwezekano wa kumfanya mtu afya amebadilika hupo. Shida wanadamu ni wakaidi. Sasa mara kadhaa niliongea tangu tariki 1, kwanza ilikuwa bado tariki kama ya 20 ngapi, sijui 29 za mwezi wa 12 mwaka 2021. Niliweza kuongea mambo yatakayotokea, maana niliona baadhi ya manabii wameanza kuibua mambo yao. Utafanikiwa, utafanya hivi, utafanya hivi. Nikasema Mungu, naomba nipe neno kwa ajili ya mwaka huu. Niliinuka mimi nikaongea, baadaye nikaona wengine wakafuata nyuma nao wakatoa unabii. Lakini majanga ambayo tumeshayapitia mwaka huu ni hatari sana. Na ninakuja tena nikumbushe, wasiwasi ni akili. Ila nitakupea maelekezo kadha kadha, kwa sababu maarifa yanahitajika sana zaidi ya upako. Wakati mwingine unaweza kuwa na upako, lakini upako Bila maarifa utageuka kuwa uganga wa kienyeji. Anasema Mungu hafanyi kitu chochote bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Sasa ulimwengu unaona kuwa nabii. Unabii ni nini? Unabii ni kile kitendo cha kuwekewa neno la Mungu ndani yako. Anakuambia pitisha hili. Ndio maana mimi nasemaga kila mtumishi wa Mungu ana huduma zote. Ni wewe tu umejiwekaje. Mungu akitaka anaweza akapitisha, anapitisha vision ndani yako, anakuambia litakalotokea. Anaweza akakutilia uinjilisti, unaongea kwa kufoka. Anaweza kukutilia walimu, unafundisha. Kwa hiyo kila mtumishi wa Mungu, mimi ninachoaminigi wote ni wamoja tu. Ina depends wewe unanyenyekeaje mbele za Mungu. Kwa sababu unaweza nikauliza Paulo alikuwa nani? Anaitwa Mtume Paulo, lakini yeye alisema alipiga injili mara kadhaa. Na mnasema utume na uinjilisti ni vitu viwili tofauti. Lakini huduma zote mtu ukinyenyekea vizuri kwa Mungu unaweza kuzipokea zote mbili. Sio mbili, zote, yani zote ambazo unazijua wewe. Unabii unaweza kunena kwa lugha, kila kitu unaweza ukawa nacho endapo tu ukinyenyekeza vizuri kwa Mungu. Inategemeana unajinyenyekezaje mbele zake. Haleluya. Ndio maana imeandikwa takeni karama zilizo kubwa kubwa. Sasa siko huko. Hapa nazo pointi kadha wa kadha ambazo ningeomba nizungumzie. Naongelea kwa habari ya wasiwasi ni akili. Tusio watu wa kukubaliana na kila kitu. Leo tuna ndugu zetu ambao wanafariki sana, na kwa sababu wanadamu kifo kinapotokea tunaogopa kumuuliza Mungu kwa nini. Yaani tunaogopa kujiuliza hata sisi wenyewe kwa nini kimetokea, kwa sababu tunaamini kila kifo ni mpango wa Mungu. Lakini mimi nataka nikuhakikishie, sio kila kifo ni mpango wa Mungu. Kuna mengine Mungu anaruhusu tu yatokee, ni kwa sababu umekosa haki ya kutosha nyuma yako, ama ni kwa sababu ameona basi hata ukitangulia hakuna shida, umemaliza kazi. Umemaliza kazi. Tuna mtumishi wa Bwana wokovu ambaye ametuacha siku 4 zimepita, amemaliza kazi. Amemaliza kazi. Amemaliza kazi. Sasa sisi wengine waovu tunapokufa lazima tujiulize sana kwa nini. Nataka niwasaidie ndugu zangu ambao tunaishi Marekani. Nimeona matukio mengi. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja Mghana, ano ni Mnigeria. Walikuwa wawili. Mmoja alikwenda Afrika mwaka 2020 nafikiri, 2020. Akaenda kule kwa habari ya kufuatia pesa yake. Jamaa kurudi. Lakini pia kuna watu kadha wa kadha. Kuna mwingine mwaka 2019 Iowa. Jana mmoja Mrundi hivi alikwenda Afrika, akarudi akafanya miezi miwili akafa. Kumbe alikuja anatengenezwa sumu Afrika. Afrika ni nyumbani, huko ni nyumbani. Lakini kitu ambacho wanakifanya ndugu zetu waliopo nyumbani kinatuvunja imani na matumaini ya kujisikia kuzidi kwenda kuangalia. Na hii ningetamani tujifundishe kuanzia tuliopo huku Marekani ama miji yote ya Ulaya na waliopo nyumbani kwetu Afrika. Tujifundishe. Mtu akija huko, labda yamkini anakuja kwa sababu kadha wa kadha, iza kuanzisha vitu fulani, iza kuja kuangalia ndugu amewamisi na vipengele vingine kadha wa kadha. Sasa kuna kijana huyu mmoja amefariki siku hizi, alikuwa huko na haijapita miezi mitatu kijana ameondoka. Nataka kuongea nini? Kuna uharibifu mwingi mimi najua unaendelea na unatendeka. Lakini pamoja na yote, niliwahi hubiri kwamba hakuna kosa ambayo hukumu yake ni kufa. Hakuna. Yatosha kumpa malipo fulani atumikie kifungo kuliko kumwadhibu mtu kuuawa. Sasa kuna watu wanakuja huko Wengine wanakuja wanawekewa sumu, wengine uchawi, wana vitu kadha kadha. Mimi naamini hata nikija huko kwa namna moja ama nyingine, labda Mungu mwenyewe aruhusu, lakini kama sivyo basi. Lakini nasubutu kuwaongelea hawa wengine ambao wanafanya vitu, wanakwenda, wanashauku, wanashindwa kujua kwa nini niende huku na mimi mwenyewe nikoje. Lakini pia najua wengi vijana ambao tunakwenda Afrika, tunakwenda kujiingiza kwenye mitego ya kipumbavu sisi wenyewe. Sababu najua wengi baada ya kupata umaarufu, pengine unaitwa mwimbaji, pengine unaitwa MC, pengine unaitwa vyovyote vile unavyojiita. Unachokwenda Afrika ni kwenda kujionesha. Unakwenda kufanya mauzo. Na kuna wengine wanakufa kabisa kwa sababu wewe jua tu kufa ni nini. Mungu anaruhusu ufe baada ya wewe kushindwa kuwa na haki ya kutosha. Yaani umeshindwa kuwa na haki mbele zake, ya yeye anaweza akasimamaje kutetea. Imagine Abeli alivyouawa na kakake Kaini. Abeli alitoa sadaka, Mungu akapokea sadaka yake. Lakini pamoja na sadaka yake kupokelewa, bado aliuawa na Mungu anaona. Sababu ya Abeli kuuawa ni kwa tamko ambayo Mungu aliitoa Edeni. Ile laana ilikuwa bado haijatekelezwa, na kufa utakufa. Ikaja ikapata wazao wa Adamu. Kuna vitu vingine ambavyo vijana tunakwenda kuvifanya Afrika ni vya hovyo. Unakwenda Afrika kwa mujibu unakwenda kuvisit ama kuwatizama, sawa. Lakini wengi wenu mnakwenda mnaanza kutembea na wadada Dar es Salaam, mnakwenda makambini mule kwa sababu wanajua unatoka Marekani na wanawake nao ni hivyo. Unaanza kutembea na wake za watu ama na mabinti za watu. Utakosa kuja na wekewa kitu. Utakosa kuja umeshawekewa umri, wewe unakwenda Marekani lakini wewe ni maiti. Haleluya. Maisha ya dhambi sio maisha mazuri. Sio maisha mazuri. Mimi najua mna tabia ya kuogopa kuongea vibaya maiti. Kama kijana ambaye alifanya ajali. Huyo ambaye alifariki, alifanya ajali na gari Louisville. Nye ndugu, inaomba maisha fulani kabla ya Mungu kukutendea vitu fulani. Na tunajua duniani hapa ukiwa huna Mungu, tafuta uchawi. Yaani mimi nashauri, ngoja nitoe ushauri ambao utakao kuharibu. Duniani hapa ukijiona hutaki kuokoka kabisa, ya Mungu yanakushinda, tafuta uchawi. Nenda Freemason. Ukitaka kuishi kawaida utakufa kama mbwa. Ukibisha niulize mimi. Mimi tu ni kwa neema ya Mungu tu alinilinda. Na kwa nini amenilinda? Petro wa kwanza. Sijui Petro wa pili. Ngapi ngapi hapa? Petro wa pili sura yake ni ya Petro wa pili 1 na mstari wa 3 anasema, waraka wa pili wa Petro 1:3 anasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu wake umekirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake wenyewe. Kwa utukufu wake na kwa wema wake. Uwezo wake wakati mwingine unatukirimia kwa vile tu yeye anavyojisikia kufanya, lakini si kana kwamba tulikuwa ni wa haki sana. Sasa naomba nitoe ufahamu huu. Vifo vingi tunakufa, tunajiingiza ndani yake wenyewe. Yaani mimi nikikuona tu umekufa, ulikuwa ufanyi lolote kuhusiana na Mungu, ni dhambi yako imekuweka hatiani. Unajua askari akifa akiwa kwenye vita haisumbui sana. Askari unakufa ukiwa nyumbani unaitwa mzembe. Niombe tuishi maisha ambayo tutajua kwa nini yanatukuta kwa namna yanavyotukuta. Vijana tushafariki sana na hatutaacha kufariki kwa sababu tumekataa unabii tangu zamani. Kazi ya unabii ni moja. Unabii ukitoka unahitaji watu watekeleze, wageuke. Yona alipotumwa kwenda Ninawi, watu wa Ninawi walitakiwa kubadilika tu na Mungu agahiri. Niliongea tangu mwanzo wa mwaka. Wamekufa vijana karibia 20 na kama 30 na ambao ninawafahamu, na asilimia kubwa ni wahovu tu. Tafadhali tubadilike, tubadilike na tusio vijana wenye kiburi. Mungu anapotoa neno lake angetamani sana litekelezwe, liheshimiwe. Tuishi sawa na hilo. Sasa Mungu bado ametuacha hai kwa neema na rehema zake, lakini huu mwaka ni mwaka hatari, ni kwa neema na rehema zake, ila mwaka wenyewe unatisha. Tuzidi kuomba Mungu atusaidie, atuponye, lakini pia tuzidi kubadilika na kuziacha njia zetu mbaya. Hata pamoja ukifa, ujue umekufa kwa wema. Imeandikwa kwenye Ufunuo 14:13, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Sasa wewe umekufa katika nani? Hatuzuii kufa, hatukatai kufa, lakini umekufa katika nani? Katika YMC, katika ulevi, katika uzinzi? Jehanamu. Tuna matarajio ya kupumzika baada ya kufa. Na mimi kuna kauli moja ambayo naipingaga sana, ni rest in peace, RIP. Yaani kwa tafsiri ambayo mnatoaga hiyo, najua mliiga tu pasipo hata kufikiria kutoka kwa wazungu. RIP, kwamba rest in peace. Ila mimi ninafikiri ilo neno lingetumika kwa maana ya return if is possible, ingekuwa vizuri. RIP, return if possible, sio rest in peace. Kinachomrestisha mtu in peace ni matendo ya mtu huyo. Sisi hatuna uwezo wa kumfanya mtu rest in peace. Ndio maana hata mtu akiandika RIP, mi huwaga sihusiki. Asilimia kubwa huwaga natoa RIP, naandika Mungu akulipe sawa na matendo yako. RIP, hakuna mtu aliye na uwezo wa kumrestisha mtu mwingine in peace. Hakuna. Na ni mtu pekee ambaye ana ufahamu wa juu ndo ana uwezo wa kuyajua haya. Nyewe wengine nikimkumba tu. Siku hizi ndo mpaka watu wengine washajuaga RIP ni alama ya mtu amekufa. Sasa mfano, nimekuja kukuacha ndani nyumbani mwangu na nakwambia rest in peace, kwani kuna shida gani? Hiyo ni kaa salama, pumzika salama, kaa salama. Rest ni kukaa salama ndani ya usalama, yani kaa ndani ya usalama ndo rest in peace. Sasa rest in peace utamkalishaje mtu salama jitu ambalo lilikuwa lilevi? Leo kuna watu ambao wanajua RIP ni alama ya mtu amekufa, lakini sio kweli. Sio kweli yani. RIP inaweza ikaashiria vitu vingi tu. Biblia ndo mgodi. Biblia ndo kitu ambacho kinabeba maana ya kila kitu. Mwanadamu huna uwezo kumwambia mwanadamu mwingine ukae in peace. Wewe utamjua kwa ajili ya matendo yake. Ambie Mungu mlipe sawa na matendo yake. Sababu Paulo ndo ameandika kwamba mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu, ambapo Mungu atamlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake, ikiwa ni mema ama ni mabaya. Sasa nyewe mnajua ni jitu liliishi vibaya ni RIP. Mtu aendi mbinguni kwa sababu umemwambia RIP. Aendi. Mtu aendelee kuishi kwamba akae salama huko mnapojua nyie. Na mnaongeza msemo mwingine, mahali pema peponi. Sijajua huko peponi ni wapi mnaposemaga nyie. Ila mimi ninachojua ni Mungu anamlipa mtu sawa na matendo yake. Kwa hiyo inatosha kusema Mungu akulipe sawa na matendo yako, ama matendo yako yakakutangulie, kuliko wewe kuchukua wadhifa wa Mungu na kukaa unamrestisha mtu in peace. Hiyo sio vizuri.
Wote mnaoandika RIP, sio vizuri kuandika RIP. Inatosha kusema Mungu akulipe sawa na matendo yako, ama matendo yako yakutangulie. Sio RIP, sio RIP, sio RIP, hapana, sio RIP. Na huu upendo mwingine unaonekanaga tu wakati mtu amekufa, huu ni unafiki. Huu ni unafiki. Umemwona mtu anatenda dhambi, hutaki kumwambia aache, unasubiri afe ndo unatamani uandike RIP. Huu nao ni unafiki. Huu nao ni unafiki. Haleluya, huu nao ni unafiki tena. Sasa RIP sio kwa kila mtu. Sio kwa kila mtu. RIP ni matendo ndio itakayosema RIP. Ni matendo. Sasa niongee nini? Ni kwa neema ya Mungu tu tunaishi. Na Mungu angetamani kila mtu afikirie toba. Nimaliza kusoma kitabu hiki. Petro pili 3:9. Anasema hivi: Bwana akawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwetu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Hii utaielewa vizuri ukienda kuanganisha na kitabu cha Ezekieli 33 mstari wa 7 mpaka 13. Utasikia pale Mungu anasema hakufurahi kufa kwake mtu mwovu, bali angegairi mtu mwovu akaziache njia zake mbaya. Kufa hakuzuiliki, lakini Mungu hapendi mtu afe akiwa mwenye dhambi. Sasa kwa nini sisi wote waovu bado tunaishi? Mungu angetutamani tutubu, tuache njia mbaya. Kutubu ni kuacha, kutubu ni kugeuka. Hiyo tu ndio maana bado tunaishi. Lakini kwa matendo yako, kwa matendo yangu tusingelifaa kuwa hai. Lakini bado tuko hai kwa sababu anaamini tunaweza tukatubu. Na kutubu sio kesho, kutubu ni leo. Ukisubiri kesho, kesho ni ya kwake. Ndio maana walikuwa wanasafiri wakapata ajali wakafa. Alitegemea labda kesho, ndio kesho inatokea, kesho na mambo yake. Kutubu ni leo, kutubu ni leo, kutubu ni leo, kutubu ni leo. Ila wengi tunakufa safari za Afrika zisizokuwa na mpangilio. Kuna watu wanakuja Afrika ameshatengenezwa, anafika hapa Marekani ni miezi miwili tu anaondoka, mwezi mmoja anaondoka. Sisi tunajua uchawi wa Kiafrika ni wa kipumbavu tu. Uchawi wa Kiafrika ni wa kipumbavu tu, wivu tu yani, wivu. Wivu tu. Mtoto fulani ameenda Marekani tunamtengeneza, akienda kule ni miezi 5, miaka miwili ameondoka. Ni mkono wangu huu, mkono wangu nitengenezwa Afrika. Nitengenezwa Afrika, jamaa akatupia kitu. Baadaye na mimi kuchangiza na uovu wangu sasa. Mungu nikawa sina ulinzi wa kutosha, lakini ni kwa neema yake tu nilipona kwenye ajali zile. Kwa neema yake yani, alijua leo naweza nikabadilika. Kwa sababu ni watu tu wawili ambao Mungu anaweza kaokoa. Watu aina mbili tu. Mtu ambaye asilimia kubwa yuko kwa Mungu 100%. Yaani mtu ambaye anaketi chini ya bawa lake, huyo analindwa na yeye. Lakini pia mtu ambaye ni muovu kweli, lakini Mungu anaona ndani yake anaweza kaja kubadilika. Huyo pia Mungu mlinda. Ndo akina mimi, ndo akina Sauli kwenye Biblia unawasoma. Na watu kaza wa kaza, akina Pascal Cassian, kina Mbarikiwa Mwakipesile na watumishi wengine wengi kaza wa kaza ambao unawaona wewe walikuwa na namna nyingi mbaya, lakini Mungu akawabadilisha. Hao ndo Mungu, hao ndo watu ambao Mungu anaokoa. Na wewe mwingine unaweza kuokolewa kwa neema siku moja, siku mbili. Mungu akikuona ubadiliki, anaweza pia akakusababishia ukafe sasa. Mungu atusaidie kugeuka. Neema Kristo nawe. Nitakujia na title nyingine kwa upana zaidi, nitapanua hii. Mungu atusaidie tuyaelewe haya. Vifo vingi tunavifuata sisi. Tukigeuka tutaona tutaendelea kuishi. Na hata kama tukifa tufe katika maisha mema, maisha mema, sio maisha ya ovyo ovyo haya, maisha ya ovyo ovyo haya. Achana na kupostiwa na watu, lakini maisha mengi ya ovyo ovyo tu haya, tunakufa vya ovyo ovyo tu, tunakufa vya ovyo ovyo. Si angalia njia zako, uliishije duniani hapa? Uliishije? Kristo, simame nawe. Amen.